Leo ni Septemba 24. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria mama yetu wa huruma. Karne ya 13 Waislamu walizivamia nchi za Ulaya kama Ugiriki, Italia, Hispania pamoja na Ufaransa. Wakristo waliteseka sana na wengi wao walichukuliwa mateka na walifungwa magerezani na huko wakadhoofika kwa kukosa chakula. Waliteswa sana ili waikane dini na kuepukana na adhabu. Mwaka 1220 Mtakatifu Petro Nolasco, ambaye alikuwa tajiri tena mwenye hekima na mchaji wa Mungu, alisikitishwa sana na mateso ya Wakristo yaliyosababishwa na Waislamu. Alifikiria jinsi ya kuwasaidia Wakristo walioteswa. Padre Raymond wa Peñafort pamoja na Yakobo wa kwanza, mfalme wa Aragoni nchini Hispania, waliungana naye katika wazo lake, na wote watatu walianzisha shirika la Maria mama yetu wa huruma. Papa aliidhinisha shirika hili. Watawa wa shirika la huruma wakaanza kuizungukia miji ya Ulaya. Walipita huko wakichanga sadaka kwa watu kwa lengo la kuwakomboa Wakristo waliokuwa utumwani. Walifanikiwa kuwakomboa Wakristo wengi. Wengine walijitoa muhanga kufa kwa ajili ya kuwakomboa Wakristo, na wengi wao wamepata sifa ya kuwa watakatifu katika maisha yao. Kwa hiyo shirika la Bikira Maria wa Huruma ilianzishwa kule Barcelona, Hispania mwaka 1233 na Mtakatifu Petro Nolasco, Mtakatifu Raymond Peñafort na Mfalme James wa Aragoni kwa ajili ya kulipia fidia Wakristo walioteswa na wapagani. Shirika hili ndilo lililoanzisha sikukuu hii tunayoiadhimisha hii leo. Baadaye iliadhimishwa pia katika nchi za Hispania na Ufaransa, na mwaka 1696 hatimaye Papa Innocent wa 13 aliamuru iadhimishwe na kanisa zima kama sikukuu ya kanisa. Katika sikukuu hii Maria anatajwa kama Bikira Maria wa fidia au Bikira Maria wa huruma kwa ajili ya uongofu wa Uingereza kutoka mafundisho ya uongo, na pia kama mfiadini mwenye huruma kwa wadhambi kutoka mitego ya shetani na kwa ajili ya roho za waumini zinazoteseka toharani. Sikukuu hii inaadhimishwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mama Maria kwa maombezi na msaada wake katika ukombozi wa Wakristo. Wakristo wanahimizwa kusali kwa maombezi ya Bikira Maria, maana yeye ni mama wa Mungu na Mungu amependa Maria ashiriki kwa namna ya pekee katika ukombozi wetu. Yeye daima hutuombea kwa mwanaye Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 24, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria mama yetu wa huruma. Ee Bikira Maria mama yetu wa huruma, utuombee.